Nam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kulingana na klabu ya kronomita yangu ni nusu saa dakika baada ya saa 12 jioni majira ya Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu kwenye habari hizi za Look Up Wikendi Ijumaa ya leo tarehe 30 mwezi huu wa Disemba mwaka 2022. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia, hususan hivi sasa Gavana Mwangaza atasalia afisini kwa hatamu ya kwanza baada ya seneti kumwondolea lawama na lalama zilizowasilishwa na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru. Lakini mwanzo tupate vidokezo.
Particulars of any allegation against the governor have not been substantiated. Further proceedings shall, underline, shall not be taken under this section in respect of that allegation.
Gavana Kawira Mwangaza kusalia afisini baada ya kamati spesheli kumwondolea lawama walizowasilisha wawakilishi bunge wa kaunti ya Meru. Mwanahabari shupavu Catherine Kasavuli aaga dunia baada ya kuugua saratani ya kizazi kwa muda mrefu. Kwenye makala yetu spesheli ya jinamizi la Saudia, tunaangazia mateso yanayokumbana nayo Wakenya nchini Saudia na athari wanazopitia familia za wahusika. Mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwenye meza ya ishara ni Felista Adundo. Tufanye mtagusano kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @LookUpTV. Na mwanahabari shupavu Catherine Kasavuli ameiaga dunia baada ya kuugua saratani ya kizazi kwa muda mrefu. Kasavuli ameaga akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Habari za kifo chake zimewekwa wazi na meneja mkuu mwandamizi wa shirika la utangazaji KBC Samuel Maina, ambako hadi kufa kwake alikuwa amerejea kazi ya utangazaji. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia habari hiyo ya kusikitisha, huku jamaa, ndugu, marafiki na viongozi mbalimbali wakituma risala zao za rambirambi.
My name is Catherine Kasavuli.
Baada ya vita vikali na jinamizi la ugonjwa wa saratani, hatimaye taa zilizima kwa mwanahabari mahiri Catherine Kasavuli. Catherine amefariki mapema hii leo akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kuacha pengo kubwa katika tasnia ya wanahabari. Marehemu Catherine Kasavuli ni jina tajika katika sekta ya mawasiliano na ana tajriba ya kupigiwa mfano. Ukwasi wake katika taaluma ya mawasiliano ulianza mwaka wa 1980 alipojiunga na shirika la utangazaji la VOK ambalo lilibadilishwa jina na kuitwa KBC. Baadaye malkia huyu alijiunga na shirika la utangazaji la KTN mwaka wa 1990 kama mtangazaji wa habari na halafu akajiunga na shirika la habari la Royal Media Services mwaka 2007. Katika mwaka wa 2021 alirejea shirika la utangazaji nchini KBC katika wajibu huo wa utangazaji wa habari.
Woman is an interesting person.
Marehemu Kasavuli amejizolea sifa sihaba katika utendakazi wake. Taifa linamwomboleza kama mwanahabari aliyekuwa kielelezo kwa wengi. Ametajwa kama nguli katika utangazaji, akienziwa kwa upole, heshima na taadhima ya kiwango cha juu. Kifo chake kimepokelewa kwa huzuni na viongozi wakuu serikalini. Rais William Ruto katika risala za rambirambi amesema anajiunga na taifa kuomboleza kifo cha mwanahabari Catherine Kasavuli. Amemtaja Kasavuli kama mcheshi, mweledi na mahiri katika utangazaji aliyeteka mawimbi ya televisheni kwa mvuto wa aina ya kipekee. Rais amesema Catherine aliishi kama kielelezo kwa vijana waliotamani kuwa kama yeye. Rais amelitaka taifa kusherehekea maisha ya Catherine na kuomba Maulana kuilaza roho yake mahali pema.
Peponi. Makamu wa Rais Rigathi Gachagua naye amesema amepokea habari za kifo cha mtangazaji Kasavuli kwa huzuni kubwa, akimtaja marehemu kama mtangazaji mkongwe ambaye amelea na kukuza vipaji vya wanahabari wengi nchini na kutuma risala zake kwa familia, ndugu na marafiki. Kinara wa upinzani Raila Odinga naye amesema kufuatia kifo cha Catherine Kasavuli, yeye na mkewe Ida Odinga wanatuma risala za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Aidha, amemtaja Kasavuli kama mwanahabari shupavu aliyekuwa mwangaza katika fani ya utangazaji na kuwafungulia milango wanawake wengi katika taaluma ya mawasiliano. Kifo cha Kasavuli kimevunja mioyo si tu ya viongozi bali wa Kenya kwa jumla. Kufuatia ubora wa kazi yake, Kasavuli alituzwa mwaka 2008 na hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki kwa zawadi ya Order of the Grand Warrior OGW. Marehemu Kasavuli ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 60. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Henry Tende, Look Up TV.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake Catherine Kasavuli mahali pema. Na kwingineko, Gavana Kawira Mwangaza atasalia afisini baada ya kamati spesheli ya bunge la Seneti iliyosikiza kesi hiyo kuwasilisha ripoti kamili bungeni hii leo ikimwondolea lawama gavana huyo. Ian Ketani na taarifa hiyo kamili.
Ya siku tatu za kusikizwa kwa kesi dhidi ya kuondolewa afisini kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ilikuwa ni zamu ya kamati iliyosikiza kesi hiyo kuwasilisha ripoti yake.
I want to thank you, thank the House, thank colleagues, and thank all the stakeholders in this matter of the special committee that was considering and investigating the proposal for removal from office by way of impeachment of the Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru.
Mwenyekiti wa kamati hiyo, Seneta wa Kakamega Boni Khalwale, alielezea bunge hilo kuwa kamati aliyoiongoza haikumpata gavana Mwangaza na lawama yoyote kati ya tuhuma zote zilizowasilishwa dhidi yake.
After the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved or substantiated. I thank you, Mr. Speaker.
Baada ya hayo, maseneta tofauti tofauti waliwasilisha maoni yao kuhusiana na ripoti hiyo, wengi wao wakimtaka gavana Mwangaza kuwajibika vilivyo.
The governor is seated here, and I feel as though, as much as this is a learning moment, it should not be a moment to bring you down as an elected governor and an independent ticket. I want to say, as we are looking at impeachments in future, we also have to look at the bills of rights.
We have witnessed double standards when it comes to women leadership. I am a recent victim, and we have to stand firm. We have to stand firm in our space with no apologies.
Mine is to request you to be humbled by the calling of leadership. Kindly get in touch with the leaders of Meru.
Kulizuka hali ya hatihati baada ya seneta wa Nandi Samson Cherargei kutofautiana na spika wa bunge hilo Amason Jeffa Kingi kutokana na matamshi yake.
Proceed, Senator Cherargei.
But someone wants to inform me.
Proceed to retract and apologize.
Mr. Speaker, in your ruling, when you gave us opportunity to make comments, you said anything we make, the comment we make here will not alter or change the course of the decision of the committee.
Hatimaye spika huyo akimwamrisha seneta Cherargei kuondoka bungeni.
The Speaker may call a senator whose conduct is grossly disorderly to order and shall order the senator to withdraw immediately from the precincts of Parliament on the first occasion for a maximum of 3 sitting days. This is your first occasion. I order you to withdraw for the remainder of the day. Kindly proceed to withdraw.
Asante Mheshimiwa Spika kwa hii fursa.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na tukielekea kule Kitui ni kwa wakazi katika kijiji cha Kwamunyanzu eneo la Mwingi kaunti ya Kitui wamepigwa na butwaa baada ya jamaa moja katika eneo hilo kuwashambulia kwa panga mama na wanawe wawili. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo hilo Peter Mutuma amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa.
Hali ya simanzi ilitanda katika kijiji cha Kwamunyanzu eneo la Mwiki kaunti ya Kitui. Zakayo Ruth anasemekana kuwashambulia mama na wanawe kwa panga walipokuwa katika shamba lao na kuua watoto wawili wa miaka 4 na miaka 10 kabla ya kumjeruhi mama yao.
Tukio hili lilitokea mwendo wa saa 3 asubuhi na wananchi wakakusanyika na kuelekea mahali pa mkasa, na ni kweli wamethibitisha majeruhi na pia mauaji. Kutoka asubuhi tumekuwa tukimtafuta jamaa, tumekuwa ni sisi wananchi tunamtafuta jamaa kwa mlima mmoja pale na hatukuweza kumuona.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo hilo Peter Mutuma amesema kuwa japo kiini cha tendo hilo hakijabainika, huenda ikawa kimetokana na mzozo wa ardhi.
Tulikuwa na polisi na tulichukua mwili wakaenda wakaipeleka mochari Mwingi. So mpaka saa hii kuna huyo mmoja tulichukua hapo kwa mto mahali walikuwa wanatuanga hizo kokoto, na mmoja alianga akiwa hospitali, na mama tunapata ripoti yake ako hali mahututi.
Chifu wa eneo hilo amesema kuwa mwanaume huyo hajakaa sana katika eneo hilo, akimtaja kama mmiliki wa ardhi aliyejitenga.
Lakini ile intelligence tumepata ni kama hao watu walikuja kwa hiyo area hiyo juzi tu wakanunua na wakajenga, na huyo mwanaume anakaa hapo peke yake, mama yake anakaa Mwingi town na wale watoto wengine, naye anakaa peke yake na chakula analetewa na mama yake hapo.
Miili ya watoto hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Mwiki Level 5 ambapo pia mama yao anaendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo.
Tunatoa wito serikali, jameni, ofisi kuu ya kutoka Mwingi hata Kitui ikiwezekana, jameni, waje watusaidie ujamaa afurushwe na aondolewe miongoni mwetu. Tunatujui mambo yatakuwa namna gani. Kwa hivyo chifu na wale wengine tunatoa wito tusaidiwe kwa jambo hili.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo mimi na mwenzangu Felista Adundo tunachukua muda mfupi wa mapumziko. Usibanduke, usiende mbali, manake tunarejea na mengi zaidi, hususan makala ya jinamizi la Saudia.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
I want to thank you for walking the journey with us. Dear customer, my name is Patrick Mushoki, Mahiga Homes Director. Mahiga Homes is all about customers. Right now, we are preparing to do our 10th handover, and we are also, as a company, celebrating 5 years in business. 5 years is a very long time for somebody to be in the same business. We cannot be here if you never believed in us. And that's why, as a company, we pride ourselves for having you. Construction or real estate business is never easy. 2022 has been a year of mixed fortunes. We have seen our economy being stretched beyond the limits, or what some people would say, the economy has been erratic.
But our dear customer, you have stood by us, with us and for us. The number of calls that I receive from customers encouraging me to carry on and doing what is right, they normally give me a lot of strength. And that's why I celebrate you and I feel you are the most important part of me. Whenever a customer comes to buy a house from us, there are two angles to it. The customer will look at me and wonder whether I'll be able to finish the houses. But equally, I am there wondering, now that my customer has done a deposit, will my customer be able to finish paying that house? So you see, our worries is the same. But through God's help and through us, both of us are working, we are able to construct and come to such a level like where we are today. My dear customer, we can never take this for granted. And that's why we keep on praying God that He can continue strengthening you, strengthening our company, so that we can keep on providing the housing solution for many. It is never easy, and that's why I say keep on praying for us, just the way we keep on praying that you as our customer can be able to finish paying.
Na mtazamaji, unaendelea kuitazama habari zetu za Look Up Wikendi Ijumaa ya leo. Mchungaji Bernard Mutua Kiema wa kanisa la Christ Christian in Action lililoko katika eneo bunge la Embakasi, kaunti ya Nairobi, anahofia kuwa maisha yake imo hatarini baada ya kutishiwa na watu kadhaa eneo hilo. Akizungumza baada ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi cha Huruma, Kiema anadai kuwa anazuiliwa kuendeleza kituo chake cha jamii cha Goodness of Mathare.
Ni katika afisi za kituo cha Goodness of Mathare cha kusaidia jamii na wakazi wa maeneo ya Embakasi ambapo mchungaji Bernard Kiema amekatazwa kuingia licha ya kuwa ni ofisi yake.
Tuliregister na kuregister certificate ikapatikana na ni certificate original. So nia yetu ilikuwa ni kuempower vijana na community.
Akizungumza baada ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi cha Huruma, mchungaji Kiema anadokeza kuwa alipokea ripoti hizo bila ya kujua kilichosababisha.
Fungua officially na OCS wetu na wananchi community wote tulikuwa. Baada ya masiku chache kuendelea, tulipata habari ya kwamba ofisi yetu imefungwa. Niliambiwa imefungwa na DO.
Aidha, ametaka kusikizwa kwa lalama zake na kujua mwanzo wa masaibu haya yote.
Ule mtu ambao anasemekana alipigwa, niko na evidence ya kwamba hakupigiwa kwetu, juu wenye walimshika na wakamleta ni polisi. Nataka kujua makosa ambayo tulifanya ndio ofisi ifungwe. Tuko na certificate na hii certificate ni Vision 2030.
Akiwa kwenye hali ya sintofahamu ya yale yanayomsibu, anadokeza kuwa juhudi zake za kumfikia gavana wa Nairobi ziligonga mwamba baada ya kutiliwa sumu iliyompelekea kulazwa hospitalini.
Nilipoenda kwa Sakaja, tuliongea na Sakaja, tukaongea na Sakaja, na ile siku yangu ilikuwa ya nirudi nikaone Sakaja ndio ofisi iweze kufunguliwa. Sasa mimi nikakuwa nimeathirika kwa ugonjwa na niliekewa sumu, nikakunywa sumu, na kutoka hapo nimekuwa nikiendelea na matibabu. So katika hiyo harakati ile mradi inanibeba, inaniumiza, maana inabidi nitumie mali yangu.
Na sasa hatari inabisha hodi zaidi, huku akihofia kuwa maisha yake imo hatarini.
Maisha yangu iko hatarini kwa sababu Bwana Dio Okwili alinielezea akaniambia, nikiendelea na hii organization maisha yangu iko kwa shida na ninaweza kufa na nitakufa. Kwa hivyo hiyo mambo ya maisha yangu kuwa iko kwa hatari juu yake na kunielezea nitakufa, na mimi hiyo ndio kitu ninahofia. Kwa hivyo ninauoga kwa sababu nimeahidiwa kukufa, na baada ya kutoka hapo kuna mambo ingine ambayo imetokezea, mimi ni wa devil worshipper.
Moses Okech, Look Up TV.
Naam, tukiwachana na hayo na kuelekea kule pwani mwa Kenya ni kuwa shughuli za utalii katika bandari ya Watamu zimerejea baada ya miaka mitatu ya maambukizi ya virusi vya korona. Wahudumu katika bandari hiyo wakiongozwa na Juma Karisa wamedhihirisha furaha yao kutokana na kurejea kwa shughuli za utalii.
Hii ni Watamu, alafu hapa mahali inaitwa Garoda Beach. Mimi na base na excursion, na hapa ukija hapa Garoda kuna group, aina group tatu. Wengine ni safari sellers, wengine ni curio sellers na wengine ni sunbeds. Hapa for now we are doing good, so far so good. Kama unavyoona kuna Italians bado wanaanza kukuja. Kivutio kikubwa ukizingatia jina Watamu. Watamu inamaanisha watu watamu. Hilo tayari inamaanisha kitu kingine. Halafu kivutio kikubwa ambacho tuko nacho Watamu ama kwa beach yetu, unaona kwenye ile jiwe hapo mbele tayari kuna dolphins. Dolphins ziko, halafu kuna watalii wengi waliwekeza. Kuna restaurants kama hii Kobe, kuna restaurants ambazo zina favorite foods, kuna Leech House.
Garoda Beach ni beach ambayo inapendwa na ulimwengu mzima kwa sababu hii ni national park unaiona hapa, na watu wanapenda kuona masamaki hapa. Ile ndio pahali unaona zile boti ziko kule mbali, ndio ambao tunapeleka wageni snorkeling. Na sisi tuna soko kama hiyo unaiona hapa, hii inauzwa hizi picha, sisi ni wahusika. Na kuna kitu ambao inasumbua wageni sana, hii park fee na airport fee. Kuingia mgeni ni euro 50 na kutoka ni euro 50. Waona? Sasa tuwaomba hiyo serikali yetu ambayo ipunguze ile park fee na airport fee ipunguze. Hiyo ndio wageni wapate kuja, kwa sababu wanauliza kuingia Kenya yetu ni ghali, kutoka pia ni ghali, unalipa, kuingia unalipa. Mpunguze hiyo park fee na airport fee, ndio tunaweza kuwa wageni wanaweza kuwa wengi.
We've had a wonderful moment on the Safari Blue excursion. We've had an opportunity to swim with the dolphins. It's an amazing, amazing experience. One of the finest sea mammals.
Na mtazamaji, kwa muda sasa kumekuwa na visa vya kudhulumiwa kwa wajakazi kutoka Kenya nchini Saudia, wengi wakirejea na taswira ya kusikitisha na kushtua, lakini hili halijawazuia wengine kuelekea kule kutafuta ajira. Hii leo tunaangazia mateso yanayokumbana nayo Wakenya nchini Saudia na athari wanazopitia familia za wahusika kwenye makala yetu ya Jinamizi la Saudia.
Almost 26 years.
Uwezo wa kuleta hii mwili mimi singeweza. Sina hela hata kidogo ya kuleta. Mimi ni mtu wa kufanya kibarua kibarua.
Wanisaidie kurudisha Purity nyumbani.
It's a shame being told there's nothing you can do. There's nothing your government can do. I have power against your government.
Kulingana na ripoti ya KNBS ya mwaka 2021, ajira kando na kilimo kwa kiwango cha chini kilipungua hadi milioni 17.4 mwaka 2020 kutoka milioni 18.1 mwaka 2019. Wakati huo huo, ripoti hiyo ilionyesha kuwa ajira katika kampuni binafsi zilipungua na asilimia 10 kutoka milioni 2.1 mwaka 2019 hadi milioni 1.9 mwaka 2020. Hili likipelekea wengi wa Wakenya haswa vijana kulazimika kutafuta ajira kwenye nchi za Uarabuni. Ripoti za dhuluma kwa wajakazi kutoka Kenya nchini Saudi Arabia zilianza kuibua tumbo joto baada ya mjakazi kutoka Kenya kwa jina Diana Chepkemoi mwenye miaka 24 akionekana amedhoofika na madai kuwa anadhulumiwa na mwajiri wake kuenea kwenye mtandao wa Twitter. Diana Chepkemoi anaripotiwa kuacha shule baada ya kukosa karo na ajira nchini na kulazimika kuelekea Saudi Arabia kujichumia.
I left Kenya to go to Saudi Arabia just with the hope I'll get maybe a better life afterwards. But mine is just to say, if I can just be honest, mine was just a tip of the iceberg. Watu wanateseka huko. People are suffering there.
Simulizi yake Diana kiliwaacha wengi na uoga, lakini kinaya ni kuwa wengine walikuwa wanaabiri ndege kuelekea kule alikotoka Diana, msukumo unaotokana na uhaba wa kazi nchini.
People are suffering there, and I'm just pleading with the government, just please do something. People there are mentally tortured, psychologically tortured, and it's not fair. And it's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, licha ya kutokuwa kwa serikali, ameendelea kujitokeza kuwarejesha Wakenya wanaodhulumiwa nchini pamoja na miili ya walioaga kukabidhiwa familia husika.
Sisi tunafanya hii kazi kama kazi ya Mungu. Hakuna kitu mimi natafuta Machakos County kwa sasa. Kampeni iliisha, siasa iliisha, lakini kuna mambo yakifanyika inatugusa kama sisi viongozi. Sisi tunaamini kusaidia wale hawajiwezi, wanafanya kazi ya Mungu.
Mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu dada zetu wanaenda kule wakihustle kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku.
Mwezi wa Novemba mwaka huu, zaidi ya miili 5 zilirejeshwa nchini, huku wengine wakionekana kughadhabishwa na kuzimwa kwa ndoto za wapendwa wao bila hata fidia.
Tumehangaika na tumelia kutoka mwezi wa 3 juu ya mtoto wetu. Huyu mtoto wetu amewacha watoto wawili na ni wachanga, na alikuwa ndio macho yetu. Juu alitoka hapa akatafute kazi, juu hapa kwetu Kenya kazi zimekuwa chache sana. So alienda kutafuta kazi ndio asaidie familia, hata sisi vile tuko chini.
Kisa cha hivi karibuni kikiwa chake Judith alielekea Saudia kuichumia familia yake ila kurejeshwa akiwa marehemu.
Vile nilipata habari, huu msichana mwenye alikuwa hapo kwa ofisi, vile alipiga simu akasema Judith ako na ugonjwa wote kwa mwili, eh? Yeye alienda kwa bafu kubrush meno, eh? Wakaona amekaa sana kwa bafu, kwenda kuangalia wakapata mtu amelala hapo, amelala kwa bafu na hakuna damu yote, hakuna damu yote hapo kwa bafu hapo. Nina uchungu kubwa sana ndani ya roho yangu. Jo, mama huyo tumekaa ni almost 26 years.
Familia yake Judith imewachwa na uzito kwani mumewe alikuwa anategemea pato lake kuilinda familia.
Huyu mama ndiye alikuwa tegemeo yangu, mimi sina kazi ya kufanya, yeye ndio tulikuwa tunasaidiana naye hapa. Na mimi niachia watoto wanne. Alafu tena kitu cha kwanza nataka kujua kifo yake kilitokea aje.
Angalau Wakenya 89 wengine waliokuwa wajakazi kwenye nchi za Uarabuni walirejeshwa nchini wakiwa wameaga kati ya mwaka 2020 na 2021, idadi hii ikionekana kuendelea kupanda. Mwaka wa 2021, aliyekuwa waziri wa leba Simon Chelugui alisema kuwa mwaka 2019 Januari, wizara hiyo iliwasaidia Wakenya 87,784 kupata ajira kwenye nchi za Uarabuni. Kulingana na Chelugui, walipokea simu 1908 kati ya mwaka 2019 na 2021 ya Wakenya wengi wakilia kudhulumiwa.
Ganga Mutua, do hereby swear to testify on all matters in question and to tell this committee the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Alipokuwa akipigwa msasa na kamati ya bunge, waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua alitoa hakikisho kuwa wajakazi kutoka Kenya watapata kulindwa na sheria atakayosisitiza nchini Saudi Arabia.
It is the right of every Kenyan to bear their own passport upon themselves. And we are going to tell the Kingdom of Saudi Arabia that the Kenyan passport belongs to the Kenyan. And you only surrender your passport if you're getting a visa and others. You cannot surrender your passport because you're working. And if they can't agree for Kenyans to keep their passports among themselves, let's go to other countries. We don't have to go there and be slaves because they take our passports and we can't even travel anywhere. So we are going to ensure some of these things are not taken for granted. It's all about the government putting down its foot and saying, we are friendly nations, let's treat our people with respect.
Visa hivi vikiendelea kuongezeka, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu humu nchini yameendelea kushinikiza serikali kutilia mkazo sheria zitakazowalinda Wakenya wanaoishi na kufanya kazi katika mataifa ya Uarabuni.
Tunataka kuuliza rais na deputy president, tafadhali, hao watu pia ni Wakenya na wengi wao walipiga kura wakasaidia bottom up agenda, na ndio tunajua hao watu wako chini na mnajua kuna kazi Kenya, wanaendelea kuumia na ndio wanaenda huko Saudi Arabia, hata kama wanajua kuna mateso. Ila saa tunajua Saudi Arabia pia imeandika Wakenya wengi. Hatusemi ya kwamba Saudi Arabia ndio imefanya makosa kama nchi. Tunataka our agents wakuwe investigated. Namna gani?
Hadi mwaka huu kumekuwepo na sheria ya kafala iliyokuwa ikiwahitaji wajakazi kupewa ruhusa na maajenti wao kutoka Kenya iwapo wanapanga kubadilisha ajira ama kurejea nchini. Ni sheria iliyowahangaisha wengi kwani ingekuwa vigumu kwao kuruhusiwa kufanya watakalo. Mataifa za Uganda na Ufilipino hapo awali zilisitisha mipango za wananchi wao kupata ajira kwenye mataifa za Uarabuni baada ya kuongezeka kwa dhulma kwa wananchi wao, huku Kenya ikisusia kutositisha hitaji hilo kwani serikali inapokea zaidi ya dola milioni 187 kama marupurupu ya wanaofanya kazi nchini humo Hili likiendelea kuongezeka. Swali ni je, serikali itaendelea kudhamini faida wanayopokea kutoka Saudia ama maisha ya wananchi wao? Na je, ni lipi serikali inafanya kuhakikisha maajenti wanaopeleka Wakenya nchini Saudia wanajukumika?
People there are mentally tortured, psychologically tortured, and it's not fair.
Na mtazamaji, kabla tuanze spoti, ni kuwa samahani kwa mkanganyiko huo wa jina wake yule waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua. Na tukianza spoti ni kuwa Maxion Kipngetich na Dorcas Chepchirchir ndio washindi wa mbio za mchujo za nyika zilizoandaliwa kwenye uwanja wa maonyesho ya Kapsabet. Mchujo uliandaliwa kutafuta timu itakayowakilisha kaunti ya Nandi katika mashindano ya Bonde la Ufa yatakayoandaliwa Januari mwaka ujao mjini Eldoret.
Prepare for a marathon. God willing, Tokyo Marathon mwezi wa tatu. So this was a speed endurance. So nimeona ni mzuri. Yeah.
Je, changamoto zipi ambazo umeweza kukumbana nazo?
Changamoto ni hali ya high altitude. Sasa kuna hiyo hukumu ya climate, so kuna upepo kiasi, hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa.
Kalenda sasa imekuwa saa kweli tulikuwa na shida kwa sababu ya interference ya COVID-19 na elections, lakini sasa tunaona kwa kalenda sasa ambayo imeanza hii season, sasa tunaona kazi yote inaenda vizuri. Tutakuwa na mbio, watu watakuwa wakishiriki katika mbio kwa sababu hakuna kitu sasa ambayo.
Na kwenye EPL ni kuwa ligi kuu nchini Uingereza.